من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد أن محمدا عبده ورسوله من بعثه رحمة للعالمين وأدى الأمانة ونصح الأمة، فجزاه الله خير ما جزى به نبيا من أنبيائه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى كل رسول أرسله الله. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم. يقول الله سبحانه وتعالى جل جلاله: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. إخوة الإيمان، أن الإسراء والمعراج من معجزات رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما الإسراء فثبت بالنص القرآن والأحاديث الصحيحة، فيجب الإيمان به سبحانه وتعالى. كلمة تستعمل إلا في الأمر العجيب. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunapata fursa ya kukumbushana maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye Qur'ani nzima inazungumzia juu ya kukumbusha. Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ewe Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kumbusha umma huu, kwa sababu umma huu ni umma wa kukumbushana katika kuamrishana mema na kukatazana yale ambayo kwamba yalikuwa maovu. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile pia kwa neema ya imani na Uislamu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuchagua tuko katika pota ambalo kwamba liko katika tariki almustaqim, njia ambayo kwamba iliyonyoka, njia ambayo kwamba aliyekuja nayo Rasulu sallallahu alaihi wasallam ili kuokoa umma huu kuingia katika dhalala na kuwaelekeza katika tariki almustaqim. Ndugu Waislamu, ni jambo la kushukuru. Na vile vile ndugu Waislamu, leo tutazungumzia maudhui yetu ambayo yanahusiana na mwezi huu wa Rajab. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya kitabu chake, inna iddati shuhuri inda Allah, hakika idadi ya miezi katika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuumba dunia, kuumba mbingu na ardhi, ni miezi 12, arbaatu hurum. Kuna miezi 12, na ndani ya miezi 12 Allah Subhanahu wa Ta'ala amechagua miezi minne ambayo kwamba ni miezi mitukufu, na mwezi ambao kwamba umejitenga ni mwezi wa Rajab ambao kwamba tuko ndani na tunaelekea nao. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia kufanya kheri ndani ya miezi mitukufu haya, kwa sababu ukifanya kheri ndani ya miezi hizi mitukufu thawabu zake ni nyingi kuliko miezi mingine. Dhalika fadlullah yutihi man yasha wallahu dhul fadlil adhim. Na hizo zote ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo huwapa waja wake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake fadhila ni nyingi. Miongoni mwa fadhaila ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchagua Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi huu wa Rajab, akampeleka safari ambayo hamna safari yoyote ya mwanadamu tangu dunia kuumbwa mpaka leo ambayo ashawahi kusafiri safari hiyo ila safari ya Isra wal Miraj. Safari ya Isra wal Miraj imebakia ni historia matuluun ambayo inasomwa na inasumuliwa na kila zama kwa ajili ya mitua au ni trip ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpeleka Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya riwaya zinasema kwamba ndani ya mwezi huu tarehe 27 mwezi wa Rajab, lakini kuna khilafu ndani yake, lakini khilafu hizi hatuhusu, lakini tunajua kwamba Al-Isra wal Miraj imedhubuti katika nasi ya Qur'an Na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba subhanalladhi asra bi'abdihi laila. Allah Subhanahu wa Ta'ala, utukufu na yule ambao kwamba alimpeleka mja wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza neno subhani, na neno subhana ni neno taajub, ni neno si jambo la kawaida. Utukufu na yule ambao kwamba alimpeleka mja wake, na mja wake si mwingine Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwamba ametukuka yule ambao kwamba alimpeleka mja wake leilan, ndani ya usiku, sio usiku mzima, baadhi ya usiku, leilan, kutoka ndani ya usiku huo, kutoka katika Masjidil Haram ila al-Masjidil Aqsa, mpaka msikiti wa mbali, msikiti wa Aqsa ambao uko Baitul Maqdis. Ndugu Islam, sote historia hii tuifahamu, si geni kwa masikio yetu, bali tunakumbushana kila wakati ili tuweze kutadabur ni nini historia inavyotueleza ndani ya Qur'an juu ya usafiri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna nini katika hikma gani? Ma hiya alhikma ilahiyya fi hadhihi rihla, kuna hikma gani ambayo kwamba ipo ndani ya safari hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndugu Islam, ni safari ya kimaajabu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwandalia Rasul sallallahu alaihi wasallam kumpatia comfort, kumpatia utulivu baada ya kupata misukosuko mingi. Na miongoni mwa mahali ambapo aliyopitia ugumu ni kupoteza ami wake ambao kwamba alikuwa ni mwendani wake sana katika da'wa, ambaye alimnusuru, japo hakusilimu, lakini alikuwa yeye na hapa na yeye akapoteza tena. Baada ya kipindi kichache akapoteza mkewe Khadija radhiallahu ta'ala anha. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamchukua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akampeleka safari hii at least kumpatia utulivu ile dhurufu ama mazingira ambayo kwamba aliyopitia wakati ule mgumu kwa kupoteza jamaa zake. Kwa hivyo ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuambia kwamba asra bi'abdihi, safari yenyewe ilikuwa ni safari ya usiku, laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe miujiza, ili tumuonyeshe dalili zetu, ili tuonyeshe ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula. Ndugu Islam, safari hiyo ni safari ambayo kwamba Qur'ani imeitaja na imezungumzia aya nyingi tulivyosema. Kwa hivyo wahahuna ladayya Suleiman naim al-abdu innahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba abdahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukisoma Qur'an kila akitaja abdu mara nyingi ndani ya Qur'an, ima utapata ni wali min awliya illah au utakuwa ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakavyostadili na aya za Qur'an kwa uchache. Mwenyezi Mungu anasema wa wahabna li Dauda Suleiman ni'mal abd, tulimchagua Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam, neema ya mja. Mja hapo ni nani? Ni Suleiman alayhi salatu wasalam. Vile vile Mwenyezi Mungu anasema kwamba wadhkur abdana Daud, na mkumbuke ama mtaji mja wetu Daud. Neno abdu hapa imekusudiwa ni mtume katika mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na aya nyingine waqalu, Mwenyezi Mungu anasema alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Abdu imekuja kwa sigha kwamba ni mtume au katika mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasema kwamba wakad kanat tilka almu'jizat al'azima fi sanati alkhamisa qabla alhijra, kisa hiki ama muujiza huu ulitokea mwaka wa 5 wa hijra, kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Maka kwenda Madina katika kipindi cha mwaka wa 5 wa hijra, ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam safari hii akachukuliwa kwenda katika safari ya Isra wal Miraj katika mwezi huu wa Rajab, ambao kama nilivyosema, wa in kana fi khilaf, lakini si hoja. Anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Alimkujia Jibril alayhi salatu wassalam, na akawa na malaika mwingine ambao ni Mikaili, akawa alimpata kama analala na hakuusingizi ule usingizi ambao kwamba uko deep sleep, bali ulikuwa ni usingizi wa kiasi. Akamujia Jibril alayhi salatu wassalam, akawa anamweleza juu ya safari. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala bila kuwa na taarifa kwamba ana safari, na Allah subhanahu wa ta'ala fa'alu lima yurid, anafanya yale ambayo kwamba atakayo Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa akaandaliwa safari hiyo. Jibril alayhi salatu wasalam akawa anamueleza, ashamueleza, basi akawa amemwandalia mnyama ambao kwamba kipanda ambao kwamba kitawapatia wepesi katika usafiri ambao ni Burak. Ni Burak ni mnyama ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akamteua kwa ajili ya mtume. Allah subhanahu wa ta'ala akamteua mnyama huyo, na hakuna mnyama mwingine ambao kwamba hakuna Burak huyo, hamna mwanadamu wa aina yote ambao kwamba ashawahi kupanda mnyama huo ambao kwamba ni Burak, ambao alikuwa anaenda katika mwendo wa kasi sana ambao kwamba hauwezi ukatabirika kwa akili ya kibinadamu. Kwa hivyo ndugu Islam, hii ni kisa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu akawa ametupatia kama ni ibra lihadhi umma, ni mazingatio ambayo kwamba tupate katika umma huu. Ndugu Islam, hatuwezi kwenda hatua baada ya hatua katika story hii kwa sababu itachukua muda. Tunafanya katika talhis ya story ambayo kwamba ya Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyoendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka na Jibril alayhi salatu wasalam. Baada ya kwenda mwendo akafika sehemu ambapo kwamba katika mji fil ardhi al-Madina, waqala lahu Jibril anzil, fa Jibril akamwambia alipofika katika sehemu katika Madina, katika mji, akamwambia inzil, akamwambia shuka usujudu, akashuka akasujudu. Baada ya kumwambia akamwambia kwamba hapa ndiyo ambapo kwamba ni sehemu ambapo kwamba ni Madiana wa hiya baladu Nabiullah Shuaib, huo ni mji wa Nabiullah Shuaib radhiyallahu Nabi Shuaib alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo akiwa anaenda hatua anaambiwa shuka, anapewa, anapata mazingatio ama anapata mambo fulani, maelekezo fulani kutoka kwa Jibril alayhi salatu wassalam. Ndugu Islam, thumma dakhala almasjid al-Aqsa, basi safari ikawa ni safari ndefu. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akiwa amemkadaria kuingia katika Masjid al-Aqsa, safari hiyo ndefu ambayo ni muda mchache, lakini matukio ambayo kwamba yaliyopita katika safari hii ilikuwa ni matukio ambayo kwamba yalikuwa ni kiaajabu. Fasalla fihi rakatain wa salla bil anbiya. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alipofika katika Baitul Maqdis akaambiwa na Jibril alayhi salatu wassalam, basi teremka hapa kuna kongamano la mtume. Basi mitume wote wakiwa katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Masjid al-Aqsa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akachaguliwa na Jibril alayhi salatu wassalam, akaambia takaddamu ya Jibril, akamwambia Jibril tanguliza uswalishe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaswalisha mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anasema kwamba wa anni Jibril bi inamin khamrin aljanna la yaskuru wa inamin laban. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hiyo safari aliletewa vinywaji viwili, aliletewa kinywaji cha pombe na akaletewa kinywaji cha maziwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachagua kinywaji cha maziwa na akaambiwa hadha hiya alfitra, akaambiwa hiyo ndio fitra ama ndio maumbile ya binadamu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchagua kwa ile ambayo kwamba lina maslahi sana. Wa min ajabi ma raa Rasul sallallahu alaihi wasallam fi al-Isra ma rawahu al-Tabrani wal Bazzar min annahu raa al-mujahidin. Katika ile safari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliona mujahidin, wale ambao kwamba wanapigana kwa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliona maajabu. Maajabu gani Rasul sallallahu alaihi wasallam aliyaona? Aliona kwamba wanapanda asubuhi na jioni wanavuna. Yani asubuhi wanapanda, ikifika alasiri wanavuna yale matunda yao. Akauliza, ya Jibril, ni mfano gani huu?
Akamwambia hao ndio ujira wa wale ambao kwamba almujahiduna fi sabilillah, wale ambao kwamba wanapigana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wao ujira wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa ujira kiasi. Inna Allah yuwaffa sabirun ajrahum bighairi hisab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapa waja wake ujira ambao kwamba hauna hesabu. Vile vile pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona vile vile pia katika safari hiyo akaona tarku swala, akaonyeshwa kwamba vile wale ambao kwamba hawaswali walivyokuwa wanaadhibiwa, tena wanagongwa vichwa vyao, kisha vichwa vyao tena vinarudishwa vile walivyokuwa. Akanauliza ni sababu gani? Akaambia hawa ndio wale ambao kwamba walikuwa wagumu katika kuswali. Hii ndio adhabu ambayo kwamba wanayopata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akapita katika zunata, wale ambao kwamba wanafanya zina, akawa anaona vile ambao kwamba wanapata adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adhabu yao. Akawauliza ni mfano gani huo? Akamwambia hao ni wale ambao kwamba wanaacha nyumba zao, wanaacha ndoa zao za halali, wanakimbilia mahawara kule nje kwa ajili ya kujistaresha, na wamenyima haki ambayo kwamba ni haki ya wake zao au ya waume zao, wanaenda kuipeleka katika hali ambayo kwamba si halali yao. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona dhurufu mukhtalifa, akawa anaona hali tofauti ambayo kwamba akili ya kibinadamu mimi na wewe hatuwezi kuyahimili, lakini Rasuli sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameandaliwa kwa ajili ya safari hii na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile pia waraa akli riba, akaona wale ambao kwamba wanakula riba vile ambao kwamba walikuwa wanaadhibiwa, wale matumbo yao, akaona matumbo yao ni makubwa, matumbo yao ni makubwa, kila wakijaribu kutembea wanaanguka. Akauliza man haula ya Jibril, akauliza na wakina nani hao Jibril? Akasema kwamba haulai aklu riba, hao ndio wale ambao kwamba wanakula riba ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha ndani ya Qur'an. Wale ambao kwamba wanayekula riba basi wametangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mbele ya Mwenyezi Mungu sayaslau na saira, wataweza kuingia katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile pia akaona wale ambao kwamba wanakula mali za mayatima, mali za aitam, yakuluna amwala al-aitam, wanakula mali za mayatima, vile walivyokuwa wanaadhibiwa. Ndugu Islam, ilikuwa ni hali ngumu ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuona katika safari ya Isra wal Miraj. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kipindi kidogo akaletewa ngazi ambayo kwamba sasa hiyo ni Miraj, anaenda kupewa amri kuu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba ni amri ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda katika mbingu ya kwanza, mbingu ya kwanza akampata fi samai ula Sayyidina Adam alayhi salatu wasalam, akamuona Sayyidina Adam alayhi salatu wasalam, na mbingu ya pili akamuona Sayyidina Isa wa Sayyidina Yahya alayhi salatu wasalam. Vile vile mbingu ya tatu akamuona Sayyidina Yusuf alayhi salam, mbingu ya nne akamuona Sayyidina Idrisa, alafu mbingu ya tano akamuona Sayyidina Harun, mbingu ya sita akamuona Sayyidina Musa, na ya saba akamuona Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hiyo ni safari ambayo kwamba Rasulu sallallahu alaihi wasallam akawa anakuwa na mwelekezi wake ambao kwamba ni Jibril alayhi salatu wasalam. Thumma yursala Allah ila sidrat muntaha, wakaenda mwendo huo mrefu. Kuna mambo mengi yaliyopita baina ya mbingu, kutoka mbingu kwenda mbingu, hatuwezi kuyasimulia kwa kipindi cha dakika 20 hizi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam thumma akaenda akafika katika mkunazi, katika Sidratul Muntaha, akafika katika mkunazi wa juu Rasulu sallallahu alaihi wasallam, wa hiya shajaratu adhima wa bi min alhusni ma la yastati ahad min khalqi Allah ay yasifahu. Anasema kwamba ule mkunazi hakuna mwanadamu ambaye anaweza kusifia vile ulivyokaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita na Jibril. Ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasimulia, wa kaulu ta'ala huwa bil ufuqil a'la. Kumbukeni wakati Jibril alayhi salatu wassalam akawa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika upeo wa juu, akiwa katika horizon kule juu kabisa, sema kama mwanadamu hawezi kufikia. Mwenyezi Mungu anasema kwamba thumma dana fatadalla. Wakati huo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na Jibril, je, na yeye hapa kwa hapa, karibu kwa karibu. Thumma dana fatadalla fakana qaba qausain au adna, walikuwa karibu kama upinde, yeah, karibu sana.
Sallallahu alaihi wasallam akiwa na Jibril alayhi salatu wassalam, fa auha ila abdihi ma auha, mpaka alipofika huko Jibril na Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata yale ambayo kwamba aliyopewa. Fa auha, akapata wahi min Allah subhanahu wa ta'ala, ma auha, yani alquran, ile Qur'an ambayo kwamba aliyoshushiwa, yale ambayo kwamba maneno ambayo kwamba aliyopewa na swala na kadhalika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia wahi. Ma kadhaba alfuadu ma raa, kwa kweli macho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haikukanusha yale ambayo kwamba iliona. Macho yaliona mambo ya kimaajabu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliona katika safari hiyo. Allah anasema kwamba afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra. Anauliza mbona, akawa anauliza khitabu hii inaelekea katika makafiri wa Maka, mbona mwampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale ambayo kwamba aliona alivyochukuliwa na Jibril? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala kad raa, hakika alimuona Jibril alayhi salatu wasalam kwa sura yake ya kamili akiwa katika pale katika Sidratul Muntaha, akiwa amejinyenyekesha, yani amekuwa mdogo kwa hofu ambayo kwamba iliyokuwa nayo. Alimuona Jibril kwa sura ya kimalaika, wacha ile sura ambayo kwamba alikuwa anasafiri naye. Jibril alipofika pale katika Sidratul Muntaha, ikawa ndiyo mwisho wake, hawezi akaruka. Akamwambia Jibril, akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, takaddamu ya Jibril. Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, takaddam. Jibril akasema kwamba siwezi kuruka hapo, ikiwa nitaruka ubao wangu kufika hapo, ile nuru itanimaliza. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam biizzati llah wa jalali, kwa utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao kwamba amempa na sharaf, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita sehemu ile katika ile nuru, akaenda mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, fasajada, akaambiwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, uliza ambao kwamba unachotaka, omba ambalo kwamba unachotaka. Akawa amepewa, akapewa kipindi hicho swala 50, akaambiwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempa swala 50, yeye na umma wake waswali kila siku. Aliporudi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapita kwa Nabii Musa alayhi salatu wasalam, akamuuliza umepewa nini? Akamwambia nimepewa swala 50. Mola wako akakupa swala 50? Ndiyo, akanipa swala 50. Akamwambia mie katika umma wangu nilikuwa na watu ambao walikuwa ni wazito sana, watu ambao kwamba walikuwa na nguvu, lakini walipewa swala mbili kwa siku hawakuweza. Wewe rudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala akupe takhfifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tena akasujudu, akawa anapewa swala tano, na akiwa anapewa anapunguziwa tano tano mpaka zikafika swala tano hizi. Mwisho alipofika kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye Musa, akamwambia rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, swala tano ni nyingi kwa umma wako, hawataweza. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona aibu, swala zimekuwa ni swala 50, zimepunguza zimekuwa ni 5. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Jibril, nenda ukamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khamsa salawatu katabahunna ala alibad, swala hizo, swala tano hizo nimeziandika ama nimezilazimisha kwa umma wako, wewe na umma wako. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua ibada hii ambayo leo umma wa Kiislamu, baadhi ya Waislamu wanaona wanakuwa wazembe sana kuswali, wala hawajui kwamba ibada zote ambayo tunafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala kafaridhisha katika hii ardhi, lakini swala peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfanyia trip Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio sababu aya imeanza kwamba subhanalladhi asra bi'abdihi, utukufu na yule ambaye kwamba ametukuka, yule ambaye kwamba alimpeleka mja wake kutoka katika Masjidil Haram hadi Masjidil Aqsa. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tushikamane na ibada ya swala. Hii ibada ni adhimun. Mtu ambaye haswali, Muislamu kwamba haswali, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atambia, man taraka salata mutaammidan faqad kafara jihara, Yeyote ambaye kwamba atakayeacha swala makusudi atakuwa amekufuru. Man tarku salata alfarqu alladhi bainana wa bainahum, tofauti iliyoko baina ya Muislamu na asiye Muislamu swala. Ukiacha swala, ndugu yangu Muislamu, umeisha. Swala ikiwa inakupa challenge uswali, ama unaswali ukirukaruka, basi huna bahati ndugu zangu Waislamu. Hiyo ndio amali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataihesabu siku ya Kiyama. Amali ambayo mja atahesabika ama atamhesabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama ni swala. Kama swala hiyo itatimia, kubila tansaira amali, basi matendo yake mengine yataweza kukubalika. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wal jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimin.